Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wa bihi nasta'inuhu wa nastahdihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usikum wa iyaya bittaqwallahi azza wa jal. Ndugu Waislamu, tumo katika mwezi wa Muharram, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu ya Allah tabaraka wa taala kama alivyoizungumzia ndani ya Qur'an tukufu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah tabaraka wa taala katika mwaka mmoja Allah kaweka miezi 12, miezi ambayo kapata kutenga miezi minne kuwa miezi mitukufu. Allah tabaraka wa taala kapata kuweka mwezi wa Muharram kuwa ndo mwezi mtukufu kutokana na tukio la Nabiyullahi Musa, pale ambapo Musa alipata kuokolewa na vitimbi vya Firauna lanatullahi alayhi katika mwezi wa Muharram. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Madina siku moja, akawakuta Mayahudi wanasherekea siku ya tarehe 10. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza Mayahudi, mnafanya nini hivi? Basi Mayahudi wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha yaumu salih, hakika sisi kwetu sisi ni siku ya wema. Hadha yaumu najallahu nabiyya bani Israil, basi hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa nabiyullahi kutokana na vitimbi bani Israil. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki kuliko nyinyi kwa Musa. Faswamahu wa amara bisiyam, akaifunga siku hiyo na akawaamrisha Waislamu kuifunga. Katika hadithi nyingine anasema ya kwamba mwenye kufunga katika siku ya Ashura, siku ya tarehe 10, basi anafutiwa madhambi yake ya mwaka uliopita. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ahadi, insha Allah mwaka ujao nitafunga tarehe 9 na tarehe 10, kwani sisi tunatakiwa kuwa tunawahalifu Mayahudi. Hivyo basi hatuna budi kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani jambo naloliona dogo linaweza likawa sababu ya kupeleka peponi. Huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.